Kwa wenyewe, kwa sababu la kwanza aliondoa utakatifu. Alipoondoa utakatifu masengenyo yakaingia. Alipoondoa utakatifu ubinafsi ukaingia. Alipoondoa utakatifu, la kwanza anaondoa utakatifu. Hilo ndo la kwanza ibilisi analofanyaga. Anapohitaji utende dhambi uanguke, la kwanza anakuondolea utakatifu. Akisha kuondolea utakatifu, lazima ujifananishe na dunia. Ukishajifananisha na dunia, unatafuta watu walioshindwa, watu waliofeli. Mbona fulani alianguka? Mbona Daudi alianguka? Na Bwana akasema ni rafiki yake. Yaani wewe unatafuta maandiko ya waliofeli ili utetee dhambi yako. Ukiona unatafuta hayo maandiko ni kwa sababu tayari ameondoa ule utakatifu. Sasa uko katika mwili ili tayari utende dhambi. Mbona Mfalme Suleiman alifanya hivi? Mbona Ibrahimu akaenda kwa mjakazi? Yaani unatafuta maandiko. Ukitaka kunywa pombe, yani walevi wote watakwambia mbona imeandikwa tupate mvinyo, mpe masikini aweze kufanya. Yaani utatafuta kitu cha kukutengenezea. Ndio maana Biblia inasema inaua na inahuisha. Hiyo hiyo Biblia. Na kukuonyesha Biblia inakumangamiza. Shetani aliitumia Biblia amwangamize Yesu, akamwambia imeake ya busaka. Sijui kuna mmoja ananielewa. Shetani hakutoka na maandiko yake. Shetani alitumia Biblia amuondolee Yesu utakatifu aweze kummaliza kwenye dhambi.